Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا عباد الله، اتقوا الله بفعل أوامره وبالبعد عما نهاكم عنه، فإنكم في شهر التقوى. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إن شهر رمضان شهر الصبر، شهر الصيام والقيام، شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النار. ما هو إلا أيام قلائل، كما قال تعالى: أيام معدودات، سرعان ما تنقضي وسرعان ما تنتهي. فيجب على المسلم أن يتقي الله ويحفظ هذه الأيام، يحفظها عن الحرام، يصونها عما لا يليق بها، يتقرب إلى الله بترك شهواته wa maladhatihi faltasumu jawarihukum kama tasumu butunukum. Waffaqani Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah, wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Hili ndilo juma letu la kwanza la Ramadhani ya mwaka huu 1446 2025. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, lakini swali ambalo napenda leo tuanzie khutba yetu ni limadha nasumu. Alhamdulillah, sote hapa tumefunga, lakini swali la kila mtu kuiuliza ni kwamba limadha nasumu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufunga katika mwezi huu wa Ramadhani bidhabt? Twafunga kwa sababu istijabatan li amri llahi, kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni amri ya Mwenyezi Mungu ametuambia, enyi mlioamini, mmefaradhiwa nyinyi kufunga kama ambao waliowatangulia nyinyi walifaradhiwa kufunga. Lengo kubwa ni kupata kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu yoyote kama alivyotuambia mwenyewe, ma kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Muislamu mume, Muislamu mke, amri ya Mwenyezi Mungu ikia katika jambo lolote, ana khiari, ana kunena hili nalipenda talifanya, hili silipendi sitolifanya. Ni amri ya Mwenyezi Mungu imekuya, ni wajibu ifuatwe. Kwa la kwanza twafunga kwa kuwa tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tufunge, na hiyo sisi twatii na kufuata amri yake kwa kufunga. Na mwanadamu kama sio tumuyu wao si kiwiliwili tu, mwanadamu ni kiwiliwili na ruhu. Na masala ya ruhu Mwenyezi Mungu alitukomesha zamani tusiyajadili wala tusitake kuyajua, akatwambia kuli ruhu min amri rabbi wama utitu min ilmi illa qalila, waambie ruhu ni mambo ambayo yakusika unayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi watu, nyinyi wanadamu hamuna maarifa ya kuhusu ruhu ila ni maarifa machache sana, lakini twajua, kila mmoja ajua kwamba mwanadamu ni mkusanyiko wa kiwiliwili na ruhu pamoja. Ruhu wao ni Mwenyezi Mungu, sisi tuyo mambo ya kiwiliwili. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa wanadamu wamesikilia mbali katika kuufahamu mwili, kufanya kazi hii, ziungo zake ni zipi, ukitokea tofauti ni jambo gani? Alhamdulillah, kiasi kikubwa. Lakini ruhu bado maarifa yetu kuhusu ruhu ni sufuri. Twajua tu kuna ruhu Mwenyezi Mungu ameiumba toka wakati wa Adam, alikuwa wanafakhna fihi min ruhina, hilo tulijua, lakini tafsiri za ruhu hatuzizi. Kwa hiyo kwa kuwa binadamu ni mwili na ruhu, zote ziwili hizi wazahitajia zitekelezwe mambo maalum maalum. Kwa mfano kiwiliwili, mwili wetu ili ufanye kazi yake kama namna uliokusudiwa na Mwenyezi Mungu, wahitajia chakula, na chakula si sampuli moya, anwai ya chakula. Wataalamu wa afya wameziweka mafungu matano ya chakula mbalimbali ambao binadamu ili mwili wake uweze kuwa katika hali ya kisawasawa, akili ifanye kazi, ziungo zote ziweko sawasawa, ahitajia katika kula kwake ale mafungu haya matano, ile ya mkuu wao balance diet, mlo kamili. Kiswahili umefasiri balance diet, mlo kamili. Waarabu kuambia alghidhau almutawazin, chakula ambacho kimelingana, kila sehemu ya kile chakula ambao mwili wahitaji kitapatikana. Mtu aweza kula vipindi zitatu kawahula mpaka katakana, lakini kiangaliwa mwili wake hauko sawa, kwa sababu hula aina tu chache ya chakula, zile zingine ambazo mwili wake wahitajia hazipatikani. Kwa hiyo na ruhu nayo yahitajia zitu kama hizo ambazo mwili wahitajia protini na vitamini na zinginezo, na ruhu nayo yahitajia. Na chakula cha ruhu ni ibadati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada mbalimbali kwa lengo na shabaha ya kutujaribu, kutuangalia tutafuata amri yake au la, kwa sababu mwanadamu aweza yeye kutoa si chochote kwake, aweza kutoa chochote mtu akihitaji, au ni uzito wa kutoa, lakini ikia katika swali la kuswali, Rakaa moja humshinda, rakaa moja humshinda, hawezi kuswali. Lakini kutoa kwa hivi ili udhihiri ule utiifu wa mwanadamu na kuwafuata amri za Mwenyezi Mungu, imebidi awekewe mambo mbalimbali, ndiyo naye roho yake ipate kukamilika, kama ambavyo mwili wake wahitajia aina mbalimbali ya chakula, na roho yake ama roho zetu nazo zahitajia aina tofauti tofauti ya ibada, ndipo zitakapokuwa zimelingana zimekuwa sawa sawa. Kwa hiyo tukawekewa ibada, ukiziangalia tofauti. Kwa mfano, ibada ya zaka ni mambo ya mali tu, haihusiki na lingine. Mwili hauhusiki katika zaka, ni mapesa uyatoe. Sasa Mwenyezi Mungu ameaiwa kwamba kuna watu wao kutoa mapesa ni rahisi, aweza kutoa, lakini kuna wengine kutoa shilingi moja kwake yeye ni thakili. Sisi ili utiifu wake wa Mwenyezi Mungu uonekane, ameambiwa afunge, aangaliwe utiifu wake upande ono, ameambiwa asali, aangaliwe, ameambiwa toa ulichokituma kwa jasho lako, ukakiendea mbio, ukitoe kwa khiari yako, uwape watu ambao hawakuhisi, hawakuhusu shikio wala ndrele. Watu huwahisi hata maina yao huwahisi, lakini watoa kwa ajili ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonekana ule utiifu wako kwa Mwenyezi Mungu. Kufunga namna hiyo hiyo, kufunga ni ibada ya sampuli yake, bali Mwenyezi Mungu atakuabudiwa kwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza kutekeleza maamrisho yake, kuswali, kufunga, kutoa zaka na nini, na sampuli ya pili ni kufuata ama kutenga na makatazo yake. Kwenye zaka mtu ameamrishwa atoe akipendacho, sababu binadamu mwenyewe kueleza, wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu sio atakaokuwa sura atakaokuwa, lakini kwa tabia zetu binadamu, wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu kwa kupenda mali. Hapa neno khairi limekusudiwa mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, kwa kupenda mali ni mno. Binadamu yoyote sura atakaokuwa yoyote, ndio tabia yetu. Kule kuwa nayo na kutokuwa nayo ni masala mengine, lakini kuyapenda labda Allah alam, yawezekana nadira sana baba kwa wako na wasopenda, lakini tabia yetu kwa jumla in general tuwapenda mali. Kwa hiyo katika zaka umejaribiwa, kile ukipendacho ukitowe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na zaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezihusu mwenyewe, yeye mwenyewe ndio alikuja mafungu wapoe watu gani. Hata Mtume za salama hakupewa ruhusa aangalie yeye kwa jitihadi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya ya zaka, aliteremsha innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin mpaka mwisho wa mbea nane za kwa zaka. Saumu kenda ni kinyume na zaka. Zaka ni kutoa unachokipenda, saumu ni kuwata unachokipenda. Katika tuzipendazo kwamba ni kula, ni kustarehe na wake zetu, wake kustarehe na waume zao. Kwenye saumu imeambiwa wata, kwenye zaka toa ukipendacho, na kwenye saumu wata ukipendacho. Yote haya ni kudhihirisha utiifu, kujaribiwa mja utiifu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atafanya ile ambalo yalinganalo na hawa yake apendalo yeye, ama atafanya ile ambalo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fanya hili. Hija ni ibada ambayo imetanganya yote. Ndani ya hija kuna gharama ya mali, pia kuna na kiwiliwili nacho fanya kazi yake. Wahaluma jarna namna hiyo. Kila ibada Mwenyezi Mungu ametuwekea anuwai za ibada mbalimbali, kwa kuwa yeye ndio aliyotuumba na atuyua, kama sura ambayo aliuyua mwili wetu wahitaji nini ili ufanye kazi sawasawa, akatuwekea tuzihitajio zote kwenye ardhi. Kila kile kwenye ardhi Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi, kadhalika ayua sana tena, na hakuna ayuwao zaidi yake. Ruhu zetu ili ziwe katika ile hali kisawasawa za hitajia ndi, ndipo katuwekea ibada aina mbalimbali tofauti tofauti, hazifanani, hazilingani, lakini kila moja ni ibada na lazima mtu aitekeleze kwa kadiri ya uwezo wake. Kila ibada namna hiyo, na hasa shabaha kubwa na lengo la mwisho la somo Mungu aliliweka wazi kabisa katika aya aliyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hilo la mwisho ndio kiini cha ibada ya somo. Umefaradhiwa kufunga kama waliofaradhiwa wengine kabla yenu, ili tu upate kumcha Mwenyezi Mungu, ile ucha Mungu wenu upate kukua na kuongezeka. Kwa ajili hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, rubba saimin wa laysa lahu min sawmihi illa al-ju'i wal 'atash. Kufunga sio kuwata tu mtu kula na kunywa na kustarehe na mkewe. Kufunga ni kuwata yote mengine, matumbo yafunge na ziungo zingine nazo zifunge, yote ambayo hayatakikani uyaepuke. Uepuke kunena urongo, uepuke kuskwamba, uepuke kunyang'anyia, kuchukua vitu za watu, dhana mbovu, anwai ya makosa yote uepuke. Ndipo Mtume sana akatuambia, rubba saimin, mtu aweza kuwa amefunga, walaysa lahu min saumihi illa aljui wal atash, na kufunga kwake kutwaa mwezi mzima hana alichopata isipokuwa amepata kushindana nyota na ndaa. Basi ametekeleza, amefunga, hakula, hakunwa, hakufanya mengine yasiyofaa, lakini hana alichopata, kwa sababu lengo la saumu ni takwa, na takwa ni sharuti mtu awate yote ambayo ameambiwa yawate na atekeleze ya kadri alizao yale anazoambiwa yatekeleze. Lakini ikiwa utafunga huli hunwi, utwaa umkaribia ahli yako, lakini huku kwingine huna miko ya lolote, kunena lolote, maneno ya upuuzi yasiokuwa na maana, kuteta na watu, yani anwai ya makosa mengine, ujue kwamba wewe utaingia katika lile neno la Kiswahili tunenalo kufunga ndaa. Kiswahili imefupisha ile hadithi ya Mtume tuambiao, ruba saimin wa laysa lahu min sawmi illa al-juu al-atash. Neno moja tu, kufunga ndaa. Kufunga ndaa maana yake wewe upati thawabu. Utoambiwa lipa ile siku umefunga kwa hisabu umefunga, lakini huna ulichopata, umeshindana ndaa na nyota mpaka alfajiri mpaka magharibi ukupata. Kwa hiyo ni hasara kubwa mtu, na watu aghlabi wafanyao namna hii ni watu ambao hufunga adatan. Kufunga ni mazoea, ni ada, ni mambo wamekulia nao, hawafungi ni ibadatan. Kama wafunga ni ibada, wangalitunga yote yale ambayo umeambiwa haya na haya na haya, kubatilisha thawabu za somo. Hazipa, kuna mambo hubatilisha somo, yajulikana kula, kunwa, mtu kula na ahli yake, haya hubatilisha, huwa hufunga kabisa. Lakini yako mambo hayabatilishi somo yenyewe, lakini hupomosha, huharibu thawabu za somo. Kwa hivyo mtu mwerevu hutunga ile somo yake ili asiwe amefunga ndaa, ili asiwe amefunga ndaa. Na Ramadhani ni ayyaman maadudat, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ayyaman siku za kuhisabika, siku chache. Juzi juzi tunakuwa tukiona kwa Ramadhani leo, wiki ya kwanza imezema, bado wiki tatu itapita papa imezekwa ni malanzi Ramadhani. Kwa hiyo msimu pia msimu wa kheri, msimu kupata thawabu nyingi nyingi kwa njia rahisi, watu werevu hupatiliza ule musi ama watu kapita yao yao, wakishtuka imezia Ramadhani imekwisha, basi sasa kufaidika na ule mwezi. Msimu umekuya, kila mmoja afanye bidii kadri yake awezao aupatilize, ili au utakapokumalizika ule msimu asiwe kuiuta. Amesoma Qur'ani kadri alivyoweza, ametoa alichoweza kukitoa, amefanya vile, ameiwasa na mambo yasiyofaa, mraibu umewata uraibu wake, na aweke nia kwamba mimi huata Ramadhani si Ramadhani tu ndio basi. Wabillahi tawfiq, na Mungu atakuwafikia. Weka nia kama kwamba Ramadhani nimeweza kuwata uraibu, na mimi inshallah sitorudia tena, nimeweza kupiga talaka zote tatu kijita kimoja, na Mungu atakutilia ikiwa una nia kweli. Yurida islaha yuwaffiqillah. Kwa kweli nia yako ya dhati ni kwamba umeamua mimi basi na mateso haya, na Mwenyezi Mungu hatokuwata. Lakini ikiwa uwata tu kuotea, ngoja uhesabu siku bado siku ngapi, siku isikilie usiku ule ule wewe usiku wa Idi watu wameandika ina huko Ihya, hiyo ni siku ya kukeshewa kwa uraibu ambao utakuwa unafanya kazi ya utofu, umeteka maji kwa kitasi, ukitia birika mbovu. Kwa hivyo tutanabahi musi Mwenyezi Mungu tuwekea, tupatilize huu musi. Hakuna aiwao katika sisi tutawahi mwakani ama siku. Kwa hiyo ukifanya ibada yoyote, hata swala, Mtume anatuambia swali swalata muwaddi, Ukiswali swali swala ya mtu hapo kwamba nda mwisho ile, yani waaga mimi hapa yao sasa, kimaliza adhuhuri stoa ya alasiri, swali namna hiyo, yani katika fikra yako iwe kwa namna hiyo. Ikiweko fikra kama hiyo ndani ya akili yako, utaswali kama namna itakikani wao kuswaliwa. Na Mtume anatuambia innama yataqabbalu Allahu salata ahadikum biqadri khushu'ihi fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipokea swala ya mmoja wenu kwa kadiri ya khushui yake ndani ya sala, na saumu ni yao yao. Mwenyezi Mungu huipokea kwa kadiri ambao mtu atatunga miko ya kufunga. Miko ya kufunga inajulikana, kila mmoja yajulikana namna yake. Insha Allah Ta'ala tutakomea hapa. Subhanakallahumma bihamdik, astaghfiruka. الحمد لله بارئ الأمم النعم الذي لا راد لما قضى وحكم، الحاكم على الخلق بالفناء والعدم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فاتقوه واعملوا لآخرتكم وصلوا على نبيكم، فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بالصلاة عليه فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي العريق أبي بكر الصديق، والناطق بالحق والصواب أمير سيدنا عمر بن الخطاب، وعن كامل الحياء والإيمان أمير سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية العشرة الكرام البررة والذين بايعوا نبيك تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم لقائك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. لحظة.
AMU TV, the stories behind the scenes.